Mungu wetu na Mungu tunayemtumikia ambaye ni Mungu wa Wayahudi tunasema ni Mungu pia anaitwa Mungu wa Isaka. Mungu alitengeneza mazingira makubwa sana kwa ajili ya Isaka. Isaka alimuoa mke wake Rebeka katika mazingira ya kimungu. Na ninyi mnafahamu hadithi ya jinsi ambavyo Rebeka alipatikana, si mnajua jinsi Mungu alivyotengeneza mazingira akapatikana na akawa mke wake na Isaka. Na Biblia inasema na huyu naye alitokewa na miujiza. Inaonekana hakupata watoto mapema, lakini katika majira ya Mungu, Mungu alimjalia kupata watoto wawili. Alimpata Esau, alimpata na Yakobo. Na Yakobo anamalizia historia ya Mungu wa Israeli kama Mungu wa Yakobo. Katika kipindi cha Yakobo tunamuona Mungu anaonyesha jinsi anavyojali kwa ajili ya watu wake, anavyowabariki watu wake, anavyowainua watu wake, anavyowategemeza watu wake, anavyoachilia neema juu ya maisha ya watu wake, na anavyoachilia mahitaji walionayo kwa ajili ya maisha ya watu wake. Na mimi nataka nikwambie, Mungu wa Isaka anakwenda kukutokea. Mungu wa Isaka anakwenda kukuinua. Mungu wa Isaka anakwenda kukutokelezea. Mungu wa Isaka atajifunua kwako. Mungu wa Isaka atajionyesha kwako ya kwamba ni Mungu anayeishi na sio Mungu mfu, ni Mungu aliye hai. Anakwenda kufanya mambo ambayo hata akili yako itakuwa inashangaa, kwa sababu ni Mungu atakuwa amefanya, sio akili yako. Yale mambo yaliyowashinda wanadamu, hayo Mungu anakwenda kuyafanya. Mungu wa Isaka atakwenda kuyafanya. Inawezekana umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, naunganisha na kitabu cha Yohana ya kwamba kuna mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38, lakini Biblia inasema Mungu alimuona kwa njia ya Yesu Kristo, akamwambia chukua godoro lako nenda zako nyumbani. Na mimi nataka nikwambie, inawezekana kuna mambo yaliyokutesa, yaliyokusumbua kwa muda mrefu. Mungu ameona. Mungu ameona. Na Mungu aliyeona anakwenda kukuinua, anakwenda kukutoa mahali ulipo ili akufikishe mahali alipokusudia tangu alipoziumba mbingu na nchi. Kwa sababu hauko hapa kwa matakwa yako, hauko hapa kwa akili yako, hauko hapa kwa mapenzi yako, hauko hapa kwa juhudi zako. Umefika mpaka hapa ni kwa sababu Mungu anajali maisha yako. Mungu wa Isaka ni Mungu anayejali. Haleluya! Mungu wa Isaka ni Mungu anayejali. Na mimi nataka niseme sio Mungu wa Isaka tena. Twaweza tukasema ni Mungu wetu. Kila mtu aseme ni Mungu wangu. Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wangu. Mungu wa Isaka ni Mungu wangu. Mungu wa Yakobo ni Mungu wangu. Yale aliyoyafanya kwa Ibrahimu ana uwezo wa kufanya kwa ajili yangu. Yale aliyoyafanya kwa Isaka ana uwezo wa kuyafanya kwa ajili yangu. Yale aliyoyafanya kwa Yakobo ana uwezo wa kuyafanya kwa ajili yangu. Na macho yangu yataona, kwa sababu Mungu hajawahi kusinzia wala kulala. Macho yake yanaona usiku na mchana. Anajua maisha yetu kama tulivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nikuambie, wakati unapokuwa umekata tamaa, Mungu anayejali atakuonekania. Inawezekana umekata tamaa, unafanya biashara haziendi, unafanya kazi hakuna kinachoshikika mkononi. Na hiyo ni kawaida wanadamu. Na inawezekana uko katikati ya maisha sasa. Wako watu wengine wamevuka miaka 30 na kitu, wako miaka 40 na kitu, wako miaka 50 na kitu. Halafu anaangalia mikononi, hana kitu chochote alichonacho, hana kiwanja, hana nyumba, hana shamba, hana chochote. Na mimi niko hapa kukutangazia, Mungu wa Isaka ni Mungu anayejali. Mungu wa Isaka ni Mungu anayejali. Haijalishi una miaka mingi kiasi gani, anakwenda kukupatia haki yako ya mwaka 2024. Anakwenda kuiachilia haki yake ya mwaka 2024. Atakupa kila unachokihitaji. Utakufa ukiwa na raha. Utalala katika Bwana ukiwa katika amani kubwa. Mungu amekupatia mahitaji yako yote, makubwa na madogo. Anajua unahitaji nyumba, atakupatia nyumba. Anajua unahitaji mume, atakupatia mume. Anajua unahitaji mke, atakupatia mke. Anajua unataka biashara yako ikue, ataikuza biashara yako. Anajua unatakiwa upandishwe cheo, Mungu atakupandisha cheo. Mungu wa Isaka sio Mungu anayeshusha watu, ni Mungu anayeinua watu. Inawezekana umekata tamaa, nimetumwa kwako katika jina la Yesu.
Mimi ni nabii kama Nabii Musa, natangaza leo katikati ya nyumba ya Bwana ya kwamba Mungu wako anajali, anajua mahali ulipo, anajua umeishi miaka nusu ya kuishi kwako duniani, lakini bado hajamaliza na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu hajamaliza na wewe. Mwambie Mungu hajamaliza na wewe. Hajamaliza na wewe. Anayajua mahitaji yako, mahitaji ya sasa na mahitaji ya kesho na mahitaji ya miaka kadhaa ijayo. Mungu anayajua, na kwenye mkono wake kuna suluhisho la mahitaji ulionayo, kwa sababu yeye ni Mungu anayejali. Haleluya! Lakini si tu kwamba anajali, yeye ana provide. Na ndio maana anaitwa Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo ni Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo ni Mungu anayeachilia mahitaji, anaachilia vipawa, anaachilia baraka. Si mnakumbuka Yakobo alivyogundua ya kwamba Mungu alikwenda kwa ajili ya kumbariki, na akamwambia malaika, sikuachi mpaka umenibariki, sikuachi mpaka umenibariki. Na Biblia inasema inaandikwa ya kwamba umeshindana na Mungu ukashinda. Ni kwa sababu alitambua ni majira ya yeye kubarikiwa na Bwana, na anamwambia malaika, hutoki mpaka umeziachilia baraka zangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini? Mungu wa Yakobo ni Mungu anayeachilia mahitaji yetu. Mungu wa Yakobo aachilie mahitaji unayohitaji. Aachilie mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Aachilie mahitaji kwa ajili ya familia yako. Aachilie mahitaji yako ya sasa. Aachilie mahitaji yako ya wakati ujao. Mungu akupe haja ya moyo wako. Anajua kinachokaa kwenye moyo wako, kila ambacho na kiu nacho natamani kitokee. Nami natangaza katika jina la Yesu, kama mtumishi wake nisimamaye madhabahuni, nasimama katika jina la Yesu nikisema ya kwamba Mungu anayejali na Mungu atakayeachilia vipawa vyako anakupa sasa haja ya moyo wako, anaiachilia haja ya moyo wako, anaiachilia baraka yako, anaiachilia neema kwa ajili yako, anaiachilia mafuta kwa ajili yako, anaachilia uzima kwa ajili yako, anaachilia vipawa kwa ajili yako, anaachilia miujiza kwa ajili yako, anaachilia nguvu kwa ajili yako. Yeye anaitwa Mungu anayeachilia vipawa, anayeachilia vitu kwa ajili yako. Mungu aachilie vitu vingi vya thamani kwa ajili ya maisha yako, akupatie katika jina la Yesu, bila kujali una umri gani. Mimi nimetumwa tu niseme maneno haya, na maneno ya Mungu hayarudi bure. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Kwa mkono wa Bwana upokee katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo akupe kila unachokihitaji. Nasema pokea katika jina la Yesu. Pokea mahitaji yako. Pokea mahitaji yako. Mahitaji ya vifaa vya kawaida, mahitaji ya chakula, mahitaji ya nguo, mahitaji ya mahali pa kuishi, mahitaji ya watoto, mahitaji ya ndoa, mahitaji ya biashara, mahitaji ya kupandishwa na kuinuliwa. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Mahitaji ya uzima na uponyaji, pokea katika jina la Yesu. Mahitaji ya aina zozote, pokea katika jina la Yesu. Simama na upokee katika jina la Yesu. Simama na upokee katika jina la Yesu. Simama na upokee katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea katika jina la Yesu. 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 Pokea katika jina la Yesu.